Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya ushuzi. Nyama ya mzee. Nyama ya mama. Nyama ya mtoto.
Wewe.
Oh, Chibu.
Kaka, mi kuna jambo ambalo halipo sawa kwenye kichwa changu. Kuna yule baba ambaye alikuja hapa mchana nyumbani. Ni baba ambaye mimi nilimuota kwenye njozi.
Una uhakika?
Abe baba.
Abigaili, vipi?
Kumekucha. Asante sana kwa kuniokoa. Nilipotea njia kwenda nyumbani.
Jamani mume wangu.
Mke wangu. Umekuja?
Ndio baba.
Jamani, jamani, ngoja kwanza nikuzunguruse. Jamani. Mke wangu.
Mume wangu.
Nakwambia nilikukumbuka. Mpaka mapigo ya moyo yanaenda bwi bwi bwi. Na nakwambia Siamini. Ngoja kwanza.
Mwenyewe siamini mume wangu.
Ngoja nakuja. Hey, jamani mke wangu. Mpaka tujasho tunakutoka eti.
Mume wangu. Yaani mume wangu sasa umekaa siku zote hizi usinifuate kwa nini?
Yaani nakwambia umeniwahi kidogo tu. Nilikuwa nimepanga kesho ndo nikufuate kule nyumbani. Umejiongeza, umetumia ndizi.
Mbili.
Umewahi mapema tu.
Sasa kabla ya kesho mimi roho yangu kaniambia leo mkiguna njia paka nyumbani kwangu.
Umetumia di mbili.
Nimetumia hizi.
Umejiongeza.
Nimerudi mume wangu.
Sasa kwa mfano ungekuja ukamkuta mwenzako ndani ingekuwaje hapo?
Unanijua angekula hizi.
Mambo ya mandonga eti.
Sasa mume wangu, kiukweli mimi nimerudi.
Ndio.
Lakini yalonirudisha ni haya mawili ya msingi. Cha kwanza nilikumisi sana. Yaani nilikumisi mpaka yani sijui nisemeje, nilikukumbuka mume wangu.
Jamani. Ndio.
Cha pili, mume wangu mimi nahitaji ile mimba yangu. Yaani naitaka mimba yangu kwa udi na uvumba, kivyovyote itakavyowezekana nipate mimba yangu. Au wewe hautaki kuitwa baba?
Niko tayari mimi jamani, nakwambia napenda kuitwa baba.
Yaani nimekuja nikuongezee nguvu mume wangu, tupambane kuipata mimba yangu.
Unaongezea manguvu eti?
Ndio. Sawa, mimi ninachotaka ndio hicho tu mume wangu. Kwa hiyo tupambane, mimi nirudishe mimba yangu. Yaani hicho ndo cha msingi na ndo cha muhimu na ndo kikubwa.
Ndio. Inawezekana. Inawezekana. Yaani hapa nakwambia ni mwendo wa humu tu.
Abigaili, jana tumepishana ukiwa mwendo wa fuso, alafu umevaa nguo za kazi, na nilipokutizama unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana. Nini kinaendelea?
Hapana. Unajua kazi zetu zina mambo mengi. Nilikuwa kwenye moja ya kipengele, kwa hiyo changamoto tu za hapa na pale ndio ikatokea vile.
Pole sana. Basi ili jambo acha nilifikishe kwa mkuu, ili kama kuna tatizo aweze kutupa msaada.
Hamna, hapana bwana. Huwezi ukamfikishia kiongozi. Unajua Mwakioma, wewe ni mgeni kwenye chama na kuna vitu vingi sana vinavyoendelea wewe huwezi ukavijua. Unajua kwa sababu umehitaji sana kujua, ngoja nikwambie, lakini naomba hili jambo liwe siri. Unajua kuna kitu ambacho kinachofuatiliwa kinaitwa ufuo, na ufuo ni wa bibi mmoja unaitwa Bibi Migomba. Hivyo basi tumepewa kazi ya kuweza kuifuatilia, lakini nilikuwa mimi na mwenzangu Mwandola. Kwa hiyo kwenye purukushani za hapa na pale tumeweza kuchingana naye, na yeye sikujua alienda wapi, na mpaka sasa hivi bado hajapatikana.
Pole sana Abigaili, ila hicho unachokifanya huoni kwamba ni hatari?
Ni kweli ni hatari, lakini hakuna hatari kubwa kwa kitu unachokifuatilia ambacho kitakacholeta manufaa. Hakuna hatari yoyote mtu utakayoweza kuiogopa. Mwakioma, naomba nikuombe kitu. Unajua hicho kitu ni dhahabu sana. Pindi wanachama wenzetu akikipata, anayeweza kupata nguvu anaweza kapata ni mmoja tu ambaye ni mkuu. Uone kama sisi tutakuwa tumefezeeka. Mwakioma, naomba tuungane mimi na wewe tuweze kutafuta huo ufuo, na tukiupata tutakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya jambo lolote.
Naona muda unazidi kwenda na wewe umejisahau kabisa nini kimekupeleka pale. Naona unaendekeza mapenzi na huyo Chibu. Hivi unajua ufuo ni muhimu kiasi gani? Mjomba wako, kaka zako, wote tunaotaka huo ufuo. Kama ungejua thamani yake, wala usingekaa kupoteza muda mpaka sasa hivi.
Dada samahani, lakini mimi sio kama nampenda sana Chibu. Mimi namuitia tu, ila nakuahidi muda si mrefu tutaenda kupata ufuo.
Sawa. Naomba utekeleze hicho ulichokisema. Nadhani umenielewa.
Ndio, nimekuelewa dada. Hivi Chibu, unajua nakupenda kiasi gani? Umekuwa ni mtu wa kunipeperusha kila kukicha. Yaani kiufupi unanipa muda mchache sana wa kukaa na wewe. Nilikwambia uende ukapange, ukakataa. Haya, basi nipe hata usiku mmoja kukaa na wewe. Hilo nalo litakushinda?
Hapana, hilo naliweza Tete. Lakini hata hivyo, kuhusu ile ishu ya kupanga, sio kama nilikataa. Ni vile tu mazingira nyumbani kwetu hayakuwa vizuri. Lakini naomba nikuahidi vitu viwili. Tena nakuahidi vyote viwili kwa pamoja. Nitapanga. Lakini kabla ya kupanga, nitahakikisha huo usiku mmoja unaouomba usiwe mmoja tu. Utakuwa unakuja kulala nyumbani mara kwa mara. Sawa eh?
Sawa.
Ngoja basi mimi nikuache. Tutaonana baadaye.
Haya, kwa heri.
Shogangu, vipi?
Safi.
Vipi hali yako?
Hali yangu kama unavyoiona. Hali yangu imekuwa dhaifu sana. Kila itwayo leo mimi sioni nuru kwenye macho yangu.
Huhitaji kukata tamaa Sauda. Uzima ni haki yako. Hivyo hakuna haja ya kuongea maneno yote hayo. Jipe moyo, ninaamini utakaa sawa tu.
Hapana Abigaili, siwezi kurudi tena kwenye hali yangu ya awali. Sina tena matumaini ya kuiona kesho.
Sauda, usikate tamaa hivyo. Utapona, jipe moyo. Mimi rafiki yako nipo, kila siku nitakuwa nakuja kukusaidia kazi ambazo utakuwa huziwezi.
Nakushukuru sana Abigaili, kwani umekuwa mstari wa mbele kunijulia hali. Umekuwa rafiki bora sana kwangu, hasa kipindi hiki ambacho mimi nipo kitandani. Nakushukuru sana.
Basi sawa, jitahidi kutumia dawa kwa wakati. Na pia mimi nimetoka kwa mzee Kibena huko, nikaona sio mbaya kuja kukusalimia.
Nashukuru.
Haya bwana. Kwa heri eh? Lakini jitahidi kunywa dawa.
Naomi, hivi ile swala la kuita mtaalamu kutoka kijiji kingine limeishia wapi? Maana muda unazidi kwenda na hata tuelewi, kila siku matukio yanazidi kuongezeka. Sielewi hata tunafanyaje.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Hapa itabidi kila mtu apewe hela yake ili kila mtu ajilinde. Maana tukisema tusubiri matukio kila siku yanazidi.
Ndio kilichobaki shoga yangu. Yaani tu hapa inabidi tudai turudishiwe hela zetu. Hakuna kingine.
Yaani nikitoka hapa mguu kwa mume wangu, hizo hela mpaka zirudishwe, la sivyo tutagombana.
Ndio kilichobaki. Na jinsi mwenyekiti wetu alivyo mjanja mjanja, nahisi tu hizo hela atakuwa shakula.